Ukiuliza habari, salama Tanzania, funga safari,
Tushamaliza.
tazama Tanzania,
Huyo.
tazama Tanzania, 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 Tanzania.
Mzimu wa kike ukifahamika kama kwa jina la Wamweru. So historia kubwa ya hifadhi hii ya Katavi imelala hapa katika mzimu huu wa Katabi, ambako ndiko asili na chimbuko la jina hili la Katavi lilipopatikana baada ya mgeni kufika katika eneo hili na wenyeji kumpa pronunciation ya eneo hili ambalo lilikuwa likifahamika kama Katabi, naye akashindwa kusema Katabi, akajikuta anasema Katavi. So from there akapublish na ikafahamika hivyo kwamba eneo hili linafahamika kama Katavi. Na mnamo mwaka 1974 ndipo hifadhi hii ilipasishwa rasmi kuwa ni hifadhi ya taifa. Hapo awali ilikuwa ni moja katika hifadhi kubwa, ngazi tatu za hifadhi kubwa za Tanzania, lakini kwa sasa imekuwa kwenye ngazi ya hifadhi namba 6 kwa ukubwa Tanzania. So fanya hii muweze kufika Katavi, uweze kuona mzimu huu ambao ulikuwa ukitumika na Wabende pamoja na Wapimbwe kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko na vitu mbalimbali katika mzimu huu. Okay, mzimu huu unatumika na wakazi wa eneo hili au makabila makubwa ambayo yanapatikana katika mkoa huu wa Katavi ambako ni Wabende pamoja na Wapimbwe, ndio wanatumika kuja kufanya matambiko katika mti huu, na hapa ndipo mzimu wao ulipo. Na wanasema kabisa kwamba Wanapopata shida, aidha majanga mbalimbali, magonjwa ya mlipuko, kukosekana kwa mvua, kukosa mimba, kukosa watoto na matatizo mengine mengine mbalimbali ya kijamii, basi wanapokutana nayo huwa wanafika hapa, wanafanya sala zao hapa, wanafanya toba zao hapa, na kisha baada ya muda mfupi wanasema wanayapata majibu. So wanajibiwa na mambo yao yanakwenda fresh, na ndio maana wanaendelea kuamini mpaka sasa kwamba eneo hili ndipo mzimu wao ulipolala. So tusogee karibu naweza kuonyesha baadhi ya vitu ambavyo huwa wanatumia kwa ajili ya kuweza kufanya matambiko. Na huwa mara nyingi wanapenda kuja na mafuta, vyakula, pamoja na shuka nyeupe kwa ajili ya kutandaza, kuzungusha eneo hili na kupiga sala zao, japokuwa hatujui wanasema maneno gani katika sala zao. Na kisha baada ya muda wanaacha na pia na koini, lakini naambiwa kwamba zile koini ni kwamba ukiwa wewe ndo unatambika huruhusiwi kuondoka nazo, lakini mtu mwingine anaweza akapita nazo, maisha mengine yakaendelea mbele kwa mbele. So hii ni sehemu ambako inatumika kufanya matambiko. Na ukiangalia kuna shanga hizi ambazo tayari ziliachwa na mwenyeji wangu ananiambia kuanzia mwezi wa 10 hapa na kuendelea, siku yote panaweza paka happen watu wakaanza kufanya matambiko kama walivyokuwa wakifanya awali. So wacha tuendelee kuendelea kutembea Katavi na kuweza kujionea vizuri ambavyo vinapatikana Katavi na tuweze kuenjoy kinachopatikana Katavi. So nakukaribisha na wewe uweze kufika Katavi kama una shida zako nini na nini, hiyo utambike hapa. Naamini mambo yatakuwa super. Kwa hiyo naambia ni save charge yangu.
Na kwa watoto wengi Afrika nzima, Africa nzima. Ina mechanism moja, yani kama unamuua hata kama ni kwa risasi, hakikisha umempiga kwenye target hapo hapo akafa. Yani akipigania uhai tu ana tabia ya kutoa kemikali fulani inaenda kuharibu nyama. Sasa zile purukushani zake na simba si amuui mara moja. Kwa hiyo anapoona dalili za kufa, hiyo kemikali ngozi inatoa hiyo kemikali, kwa hiyo simba anamuua, lakini hawezi kumuua. Ila kama ni risasi kwa wanaowinda kule game, ukitarget sehemu moja ukampiga kwenye moyo akafa hapo hapo, nyama yake unaweza uitumia. Lakini usipopiga hivyo, yani akishahangaika ile.
Kule kuna jike.
Yule ni jike, lakini rangi yake imetaka kupoea kwa kama ya dume. Unajua kuna jike wana rangi kama ya dume na dume wengine wana rangi kama ya jike.
Kama ya jike. Yote inaruka kwa pamoja.
Ina move kwa pamoja ikifuatiwa na mingine ya upande mwingine.
Na miguu ina
Lakini akiwa anakimbia inaanza ya mbele ikifuatiwa.
unakula kama vile na sponge. Ndio nako.
Jina lake huwa anaitwa warthog. Warts ni hivyo vidudu, alafu hog jamii ya nguruwe. Na kazi yake kubwa ni ile ku accumulate shock. Anapokuwa amepata warts.
Hivyo viwax. Wax.
Yani anapokuwa amepata maumivu vile ndio vinasaidia kupoza maumivu, na pia kwa jike akiwa kwenye joto huwa vinatoa maji maji. Kwa hiyo dume akiona yale maji maji ya kwenye warts zile tayari anajua.
Tumetengeneza mabloko ambayo mtu ataweka utalii bila kuingiliwa na mtu. Yaani unauziwa wewe kama hili eneo. Hatakiwi mgeni mwingine, kuna hili kama anasema
Kiingereza
Tunaita topi.
topi, ambao wana midomo laini.
Na midomo yao ni yani wanakula jani laini, hawezi kuafford jani gumu. Hii ndio tunaita breeding head.
Ah, okay.
Limechanganyikana kote. Pale zina form kavu. Yaani mito miwili inaungana kufomu mto mmoja. Kavu inapeleka mpaka
Inapeleka nani inapeleka ile nani Rungwa.
Ziwa Rukwa. Rungwa. Rungwa ina kubwa sana wa kutunza hewa.
Ungana na Rungwa.
Yaani ana uwezo mkubwa sana.
Anaziba masikio, anaziba na nani? Na pua Kutoka napuliza mapua.
Vumiliani jamani.
Unajua ulimi wake huwa sehemu hii unapofika kwenye hifadhi ya Katavi panafahamika kwa jina la Iku. Na mwenyeji wangu ameniambia Iku kwa lugha za kiasili za huku zilikuwa zinamaanisha kwamba ni kama ikulu. Ni sehemu ambako machifu wa Wabende walikuwa wakikaa maeneo haya kwa ajili ya kuweza kuratibu mambo yao mbalimbali ya kichifu katika jamii zao. Na hapo unapoona nyuma kwangu kuna kama bonde na mto. Mto huu ndo umepita katikati ya hifadhi kama unavyoweza kuona. Nyuma yangu kule kuna tembo wa kutosha wamekuja kunywa. Pia kuna frogs wa kutosha humu, kuna swala wa kutosha, kuna giraffe wa kutosha walikuwepo maeneo haya, wamerudi pembezoni mwa hifadhi hii kwa ajili ya kwenda kujikinga na jua na
Tanzania tuna spishi hizo
Mbili, tatu.
ya, mambo ni mazuri huku.
moja kabisa, Nile crocodile na mbili slender.
Anaingia huyo.
Slender snout.
Kwenye nini? Pale katupa samaki.
Nile crocodile wanapatikana ziwani, kwenye mito na kwenye kila kona, lakini slender snout wanapatikana sehemu
Huyo boko ameweza muda mrefu.
kana muda kidogo wanapatikana slender snout.
Tunaona huko nyuma.
Unaona?
Anakuwa sana.
Sasa njia yao ya production ni kwamba wanataga kwa sababu wale ni reptiles, na kinachokuja kwenye sexual differentiation, joto, ule mtoto anakuwa tumboni 31.6
Kwa hiyo mahesabu yake ni
wote na wanatobolewa pale chini
Hapo hapo. Ground hornbill.
kuanzia 31.7 and above wanakuwa chini.
Kwa hiyo nataka mniambie mtu akimla huyu naye anakufa.
Maji hamna kule mbona sasa hivi unavuka tu gari kila mara unavuka kwenda kichakani wapi wapi.
Hapa ndo inapita lami hapa.
Ndio inapita lami.
Alala, wana boko wa kutosha.
Watu tashuka kwenye magari pale.
Okay.
Yaani hizi daraja zote zinasambaa hizi.
Wengi, boko wa kutosha, mamba wa kutosha. Mungu atupe nini tena Tanzania? Karibu sana Katavi uweze kutembea na uweze kujionea mambo mengi mazuri ambayo yanapatikana ndani ya nchi yako. It's your boy Send the Adventure, kama kawaida nakuletea matembezi haya sehemu mbalimbali za utalii na kuweza kukuonyesha na kukuhamasisha na kukuhabarisha vile ambavyo uvifahamu kuhusiana na nchi yako. So dili kubwa sasa hivi ni Katavi, mzee baba. Katavi ni moja ya sehemu ambako bado hakujakuwa explored vya kutosha, na mapori yapo ya kutosha, wanyama wapo wa kutosha, na mazingira uhalisia upo wa kutosha. So pata fursa na wewe fanya hima utalii Katavi kama nilivyotalii mimi, na next time nakuja kwako kukuleta Katavi.
Ametega kichwa pale, ametega ni kambale yule mshenzi.
Pale juzi tulikwenda kwenye kikao Dar es Salaam,
Umefika jana.
pata kikao Dar es Salaam nika.
Bwana, umeona makopo hayo hapo, ndo antena ilipo kwenye network inapatikana hapo. Kwa hiyo ukitaka kutega unatega simu yako kama ile pale hivi, unatega hapo mzee, network unaipata yote. Tuko kwenye hippo pool au tunaweza tukaita mud hippo pool kwa ajili ya kuweza kujicamouflage kama hivi unavyoweza kuona, wanafanya wallowing, wana enjoy ili tope linalopatikana hapa, wanaoga hivyo kwa sababu ya kuweza kujizuia na warm up their body, kwa ajili pia ya kuzuia baadhi ya wadudu kama kupe na wadudu wengine wengine ambao wanawaathiri sana kwenye ngozi yao. Hiyo wanatumia hii kujicamouflage kama hivi kwenye hili tope kwa ajili ya kuweza kuprotect their skin pia na kuprotect their body temperature. Kisha baada hapa wanatoka. Hii ni temporary tu, ni kama mud jacuzzi ambako wanakuja kuenjoy kinachopatikana eneo hili. Kisha baada hapo wanarudi pale chini mtoni kwa ajili ya kuweza kuenjoy zaidi maisha yao.